Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa wandugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi tunataka kuanza ibada ya kwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katukutanisha siku za leo kwa ajili ya kuweza kutukuza jina lake. Ya pili tunamrudishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambako kapokea dini ya Uislamu na kutufanya sisi tujue dini ya Uislamu. Na shukurani yetu ya tatu tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuonesha mapambazuko ya leo. Basi hivi tumekutanana msikitini, ni siku nyingi tulikuwa hatuna shehe hapa msikitini, ila kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tumepata shehe, na yeye ni Shehe Bwana Rajab wa Zambele. Njoo ule hapa. Hivi tutaanza sasa ibada tukimsikia shehe tukisema karibu na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Jamaa Islamu, wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwa siku ya leo tunakutanika, tuko tena pamoja na mwe, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sawa, bila vya kugawia wala vya kuponda muda, tunamshukuru Sheikh Kibwika, yani kiongozi wetu, imamu wetu mkubwa ambaye alitupashia hii nguvu pamoja na Mwenyezi Mungu kwa kukutanika tena mbele yenu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mbele ya yote inabidi tufanye ibada kabla ya kupita kwenye sanaa yetu. Allahu Akbar. Jamaa Islamu, tunapenda tuzungumuze leo sababu ya jaribu. Watu wa mingi leo abakwe mukukomprendre kama jaribu inakuwa mkufikia mwanadamu. Jaribu upende usipopenda, jaribu itakupata tu. Ndugu zangu Islam, unaweza kuwa leo uko na watoto wako wawili ama batatu, uko nabo kunyumba. Unaweza kukuta leo jirani nako uko na mtoto wake mmoja wala bawili, anakuwa mkupenda sana ule mtoto wake, lakini cha kushangaza wale watoto bakipikana, inatoka kubatoto inaenda kufika kwenye nini, bazazi kwa bazazi, ama mama na mama, ama baba na baba. Jamaa Islamu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inabidi munisikilize sana, mfungule masikio yenu vizuri pale, jamaa Islamu. Hiki kitu kenye muko mnafikiria mwe kusema kama jaribu kikukuta unaona ndio mwisho wa maisha yako. Hapana ndugu zangu, hapana ndugu zangu. Uyua kusema kama jaribu kama inafika, inafika kana inapita. Watoto basimitume mwe bazazi mkosane, mwanze kupikana, mkuwe na manaziri ile make Mwenyezi Mungu apendezi nayo hata kidogo. Jamaa Islamu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inabidi munisikilize kwa faida sana ndugu zangu. Leo tunaweza kukamata hatua jirani na jirani biko na fia mpaka unaweza kuona huyu jirani anapanda maua leo hapa na huyu mwenzake nako anakuwa kupitisha mbele ya hapa. Bale batu banaenda kukamatiana, banakuwa na marankini, banashinda kuuliza Mwenyezi Mungu mwenye alituumba anatupashia huyu uwezo, anatupashia hii nguvu, anaweza kuwa na mamlaka ya kutuumba hata siku ya leo na tunaviacha. Jamaa Islamu, salamu alaikum.
Sasa inabidi mujikaze sana. Mwe benye kufiaka mambo ya mipaka, mwe benye kufiaka batoto munawekeana manaziri. Sasa siku yenye mtoto wako atenda kuvunja swate ekra ya ule jirani yako, na mwe muko munakosana hapa na munawekeana marankini, si mutauana? Jamaa Islamu, jamaa Islamu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Najua kama mnanisikiliza vizuri sana. Katika ndani ya dini yetu ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu apendezwe na tabia mbaya. Kitu ambacho mnapasika kujua jamaa Islamu, taka usitake, jaribu itakupata. Upende ukatale, ikikosa kukukuta we baba, itakuta mtoto wako. Ikikosa kukuta mtoto, itamkuta hata bibi yako. Unaweza kuona hata mpita na njia anatoka kule anakuwa anajaribu mpaka kwako. Sasa jamaa Islamu, kitu ambacho napenda kumiambia, mnisikiliza kwa makini, inabidi mjifunze sana kushinda jaribu. Jamaa Islamu, salamu alaykum. Inabidi mjifunze sana kushinda jaribu. Jaribu haitaendesha mtu munjia ambaye inastahili, sababu kama haukuishinda itakuingiza pabaya na utashinda kuingia katika hera. Jamaa Islamu, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Sasa ninawaambia hivi ndugu zangu, kaka yangu, mama yangu, shangazi yangu, kwa yoyote ambaye anayenisikiliza ambaye anaitwa Muislamu kwa siku ya leo, inabidi mkamate hii maneno ambayo ninamiambia kwa siku ya leo, ingie katika vichwa vyenu na muisikie na muishike, kusudi wakati jaribu itakufika mwepukane na jaribu, isije ikamipitisha fasi mubaya. Jamaa Islamu, asalamu alaykum. Sasa jamaa Islamu, ninaona siku ya leo muda unaisha wa neno yetu ya leo. Kitu ambacho nitamiomba imamu wetu, kama unaweza kuwa na neno moja fulani ama fupi ya kuongea, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Kwa wandugu Waislamu, sitakuwa na mengi ya kuongeza. Shekhe ambako alikuwa akituzawadia maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu amekwisha kumaliza. Anasema kama ni heri kushinda jaribu. Jaribu isipokuja kwa mtoto itakuja kwa mke, isipokuja kwa mke itakuja njiani, isipokuja njiani itakuja kwa jirani. Basi ukishinda jaribu itakuwa ni kujitayarisha vema kwa safari yako ya kwenda ahera. Basi ibada yetu ya leo imekomea hapa. Tunamrudishia Mwenyezi Mungu sifa na shukurani ambako katulinda kwenye muda wa ibada tangu tulipoanza hadi hivi tunamaliza. Basi rehma na amani ya Mwenyezi Mungu isambae na kila mmoja ambaye tuliwahi kutanika nao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Le monde part en couille.
Huu DJ S Kane manake huu DJ anaka filme bien.
Anajua kabisa.
Iko sana mimi tangu nataka nifilme.
Eh, na wewe.
Bayaya bazosokola yango, bazodifa yango, bakoteka yango, eza te ya pamba. Jordan. Bapasta balelaka nini? Bapate balelaka nini? Bashe balelaka nini?
Mimi nataka kubacha kidogo. Hiyo nataka kutoka. Niko na rendezvous na huyu nini huyu imamu jua ya kupanda kule kuporo. Makrize masiku na pikipiki. Mambo ya kutembea ovyo ovyo muhimu hii siku ya leo. Sipende wewe ndio mwenda kuangalia macho. Mtulizane hapa chini. Mnashinda hapa mwe bote. Mko na makazi ya mikono mnatumika tumika. Hawa watoto sipende vya kutembea tembea, majaribu ni mingi. Ekramu utaona saa ingine. Mama yangu mwili.
Nikose kutembea.
Tulate kwanza. Acha. Tulate kwanza. Acha. Tulate kwanza. Tulate kwanza. Acha. Acha. Na wewe njoo jifunze. Kisha unawazingizia. Unavunja ikra.
Nani anavunja ekra?
Mwenyewe alivunja.
Tawe yako. Unatoka?
Natoka.
Yesu wangu, Yesu wangu, alhamdulillah. Kwenu ni wapi?
Huku.
Huku utaniamba mavi leo. Twende kule kwa babako na mamako. We mtoto we, kama uko ni mtoto wa haramu, kama uko ni mtoto wa nani, unatoka tu kule kwenu kisha kufika kwangu uvunje kra. Leo hii utaniamba mavi. Ni kufiotolo, mimi niko na kitabu cha msamani kufiotolo kawe. Leo utaniamba mavi kawe yako. Nitakukawe yako. Huyu mtoto wa nani? Huko mtoto wa nani? Kenyoni kuya kwangu kwa ulikuya buko ulikuya nini? Kawe. Huko kawe yako. Huko mtoto wa nani? Huko mtoto wa nani? Sino unakuuliza kawe. Ulikuya buko kwangu. Ni nani wako?
Mtoto wa kakangu huyu.
Ni mtoto wa kaka yako?
Ndio.
Maana yake ulimtumia shabuka kwangu haya alivunjia mie ekra.
Mimi sikumtuma.
Au kumtuma?
Wewe mwachiliko twende tukaongee kunyumba. Baba
Sasa iko hivi. Kama ni kumwachilia yeye, mimi nakukamata basi wewe ndio unataka kunilipia mie ekra yangu.
Haina wewe ndio mwako afanye hiki kitendo. Angalia kwa nguo ya Uislamu yako afanya nayo hiki kitendo. Wewe sio mzima unaweza kukamatana vile. Unaona gisi mwe basi basi kwa muna tena dafu. China kuba tupe tunalika magomvi, amuna tena kia bushe leo wala ile tukio kwa natafuta utakiona.
La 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 la. Wallahi unanijaribu.
Weka kwa pembeni. Na bushebe butakuwa.
Wallahi ndugu yangu.
Hapana hapana.
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Allahu akbar. Sheikh, tafadhali.
Sitafadhaliki.
Tafadhali Sheikh. Sheikh, tafadhali.
Sitafadhaliki.
Tafadhali Sheikh. Sheikh, tafadhali.
Sitafadhaliki. Sitafadhaliki ndugu yangu.
Tafadhali Sheikh.
Sitafadhaliki. Sitafadhaliki.
Tafadhali.
Nitampiga kwa bismillah na namalizia kwa alhamdulillah.
Tafadhali Sheikh.
Bismillah. Alhamdulillah.
Sheikh, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali Sheikh. Tafadhali.
Bismillah.
Tafadhali Sheikh.
Alhamdulillah.
Sheikh, tafadhali. Msikitini leo kwa anatuhubiria juu ya kushinda jaribu. Kusema jaribu itatoka kwa batoto, kwa banamuke. Leo mtoto anakia kuvunja ikra. We shehe mzima unapikana vita. Angalia kwangu huko unapikana nayo vita. Unapikana na nguo gani?
Ah, nguo ndugu yangu. Sawa.
Njoo nguo yenye huko unapikana nayo vita. Shehe, huo unakuwa unakula shehe, tafadhali.
Ndugu yangu. Nguo yangu hii yenyewe ananiambia mimi jua mambo ya nguo. Hayo hii. Namwacha Mungu wangu huku. Sasa leo mimi namupika.
Tafadhali shehe.
Sitasikia.
Shehe, tafadhali.
Sitafadhaliki.
Tafadhali.
Sitafadhaliki.
Ewa na wewe uende kwenu, uende kwenu.